Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Katika arridha bilqadai walqadar fi ahkami alqadariya alkauniya wa fi ahkami alqadariya alshar'iyya, pana kitu kinachoitwa asabri kwenye hayo, katika masala ya qadha ya Mwenyezi Mungu na kadari yake, katika hukumu za kadari za kilimwengu, pia hukumu za kadari za kisheria, zote mbili pana kitu kinachoitwa as-sabr. Ma huwa as-sabr? Ni nini subra kwenye mambo haya? Ulama wetu wasema as-sabru kalimatun la mathila lahu, subra ni kilima ambacho hakina mfano. Fahiya alhayatu bihaddi dhatiha, subra ndiyo uhai kwenye mpaka wa dhati zake. Dhati za subra ni uhai. Famin ghairiha, bila ya subra, la yujadu halawa, hauwezi kupatikana utamu. Illa man jarraba sabra, illa man jarraba sabra, isipokuwa kwa aliyejaribu hili la subra. Wajaraba mayati baada sabri, akajaribu yatakaokuja baada ya subra. Subra ni nini? As-sabru alkafu walhabsu. Alkafu ni kujizuia, walhabsu na ni kujifunga kwa upande wa lugha. Subra kisharia ni nini? Na tumesema subra fil qadai wal qadar wa fi ahkami al qadariya al kauniya wa fi ahkami al qadariya sharia. Subra nini? Kwa sababu subra lazima ipasuke kwenye hayo. Sasa mwenye kuwa na majaribio amepata uhai mzuri, alofeli kwenye hayo khasira dunia wal akhirah. Kisheria subra tarku fi'li shay'in ma, ni kuwata kufanya kitendo chochote, au habsi nafsi anhu, au kaifunga nafsi na hicho kitendo, ibtighaa wajhi llahi, kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu aliyetukuka. Ibnul Qayyim al-Jawziyya asema as-sabru, subira, huwa habsu nafsi, ni mtu kuifunga nafsi, an maharimillahi, na maharamisho ya Mwenyezi Mungu, yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Wa habsuha, na kuifunga nafsi, ala faraidhihi, juu ya faradhi za Mungu. Yani mambo ya faradhi za Mungu uifunge nafsi isiondoke kwenye ya faradhi, na uifunge nafsi kwenye yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu, usiiache nafsi kwenda kwenye hayo. Wa habsuha, na kuifunga nafsi, Ibn al-Qayyim asema ala tasakhuti wa shikaya liaqdarihi, juu ya kukasirika na kushtaki kwenye kadari zake. Ukahukasirika kwenye kadari za Mungu na ukawa hushtakia watu pia kwenye kadari za Mungu. Na tumesema kadari za Mungu kwenye hukumu za kadari za kilimwengu na hukumu za kadari za kisheria. Sasa ukawa mashtaka mengi, ukipigwa na waya tu kidogo, wewe badala ya kumshtakia Mungu shtakia watu. Hali ndizo hivi, taabu tu bwana, maisha yamekuwa na taabu. Sasa wasemaje hapo? Uko alonusurika isipokuwa yule aliyopewa taufiki na Mungu. Manake ninavyoona kimimi, sijui kwa mwingine, ni wachache sana ambao utampacha asikwambie kwamba Maisha mazito kweli kweli. Kenya mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Kenya ni ile ile na maisha ni yale yale aliyopanga Mungu. Na kwa kuwa kwenye maisha yako huwezi kupata maisha kwa raha, lazima upate usumbufu kwenye kupata maisha ili Mungu afurahi kwa usumbufu wako. Na hii kwa mujibu wa hadithi Mtume aliposema Mwenyezi Mungu hufurahi kumuona mja wake hujisumbua, hutokwa na kijasho katika kutafuta cha halali. Sasa yapi maisha ya kuketi kuipepea kisha mvua shilingi ziwe kushukia? Hakuna. Huwalladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Sasa hiyo huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan, yeye ndiye aliyowadhalilishia nyinyi ardhi. Famshu fi manakibiha, tembeeni kwenye pembe zote za ardhi. Kutembea pia ni raha, kutembea si raha, kutembea pia ni kuisumbua nafsi. Hata wewe kwa mwenye ugonjwa wa sukari utamwambia kwamba kwa isumbue. Mbona umwambie isumbue? Kwa hivyo riziki mpaka uisumbue. Hakuna kuketi kwa lugha yetu kungoja rizqul ghafla, ambao tumezipa jina sisi. Sisi tumezipa jina rizqul ghafla. Waweza kumbika mtu dafarau ukasema rizqul ghafla hii, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na umejepa. Kwa hivyo hakuna raha katika kutafuta riziki. Kwa hivyo usishtakie, hapana. Ni mawili penye kheri ya mwanadamu, mawili kwenye kheri ya mwanadamu na taabiri ya hadithi, japokuwa jibu la hadithi ilitupa kwenye mawili, lakini ukiangalia udhahiri wa hadithi, Mtume alitumia umum yote aliposemaje, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair, ajabu kwa jambo la mu'min, mambo yake yote ni khairi. Kwa hivyo kusema mu'min mambo yake yote ni khairi, sisi tutashika jambo mambo ya mu'min yote ni khairi, hakuna shari, japo utafanyiwa mtihani kwa khairi na shari. Wanabluukum bishari wal khairi fitna, tutawafanyia mtihani nyinyi kwa la khairi na la shari. Lakini kwenye kufanyiwa mtihani kwako kwa khairi na shari, wewe pande zote ni khairi, ukisimama katika dira itakiwao uliowekwa na sharia. Alisemaje Mtume? Asema ni asibiwapo na jambo la khairi akashukuru ikawa ni khairi kwake, na akafikiwa na shari akasubiri ikawa ni khairi kwake. Kwa hivyo mambo ya Muislamu yote ni khairi. Yataka nini? Yataka kushukuru tu na kusubiri, yataka shukrani tu na kusubiri. Mungu akuvishe hiyo nguo ya kushukuru, akuvishe na nguo ya kusubiri. Mambo yako yote biidhnillahi taala yatakuwa ni khairi. Lakini maisha ni hivi, pesa hazitoshi. Watakazitoshe vipi? Hata ukitosheshwa na Mungu utatosheka? Mwanadamu tosheka? Mwanadamu atosheke? Mwanadamu mpaka afukiwe basi ndio kero litakwisha. Lakini mwanadamu uko hai, hata kwa siku kachia mabilioni, we bado takuwa hazijaingia tu. Kwa hivyo kutakana kitu kinachocha kusubiri, na hakuna ruhusa mtu kushitaki katika aqdarullah. Kumshitakia mwanadamu, mwanadamu ukinshitakia kuna mambo hayawezi mwanadamu. Weza kumwambia mwanadamu kwa ushauri, kwa yule ulioishiba kwamba kwa atapata ushauri mzuri kwake, si masala ya kushtakia. Mashitaka akiwa mengi, mashitaka akiwa wengi mengi kwa mwanadamu, Pana hatari ya kutolewa jina lako kwenye daftari ya wenye subira. Sasa mashtaka akiwa mengi, jina lako likitolewa kwenye daftari ya wenye kusubiri, husubiri tena kwenye maisha yako. Na kukosekana subra kwenye maisha yako, huna khairi ya dunia. Ukikosa khairi ya dunia, hii dunia ndiyo mapitio ya kwenda akhera. Umeikosa khairi hapa, usitumaini khairi mbele ya safari. Kwa hivyo subra ni kitu muhimu sana. Ndipo wanavyoni wengine wakasema hivi, as-sabru huwa tarku shakwa, kusubiri ni kuacha kushitakia, min alamil balwa, na matungu ya balaa, li ghairi llahi, kunshitakia si kwa Mwenyezi Mungu. Dunia hii balaa ni nyingi, dunia hii maudhi ni mengi, dunia hii makero ni mengi. Huwezi kuketi bila kuudhika, wala huwezi kuketi bila kukereka, wala huwezi kuketi bila kusikia matungu ya maisha na dunia hii. Kwa sababu dunia ina matungu, twaweza tusihisi matungu yake kwa sababu ya matarajio mengi tulionayo. Ndio wanavyoni wanaosema waweza usisikie matungu ya maisha, matungu ya dunia haya, kwa sababu matarajio yamejaa kitwa. Yale matarajio yakaondosha matungu kawasikia. Lakini leo roho ikaja ikatulia, huna chambio tena, sio? Picha itakujilia ya mengi yalokuumiza kwenye mbio za maisha yako. Na nafikiri ni mfano ambao tuupiga sana. Nkana mwenye mbio za kujiokoa na hatari kwa matarajio ya kuokoka na hatari, kimpitacho mbele ya safari katika mbio yake, kugongwa na mwiba, kupigwa na kijaya, kushambulinkachema, wasikii, kwa sababu tarajio lake ni uokofu. Lakini akisha kuokoka na ile hatari, hali imekuja sawasawa, ajishikapo kwenye mwili wake huo umetindika tindika. Ndiyo dunia matungu hatuyahisi kwa sababu ya matarajio yetu. Pia wanavyo wengine wakasema subra huwa habsu nafsi ala ma yaktadhihi al-aqlu wash-shar'u, ni kuifunga nafsi kwa lile lililohukumiwa kiakili na kisheria. Ukaifunga nafsi, hili jambo limehukumiwa hivi na sheria, sheria ni hivi, hata akili ya kubali ni hivi, ukaifunga nafsi kwenye kufanya. Au amma yaktadhihi habsuhuma anhu, au chenye kuhukumu kufunga nafsi kwa chochote kati ya mawili hayo, kuifunga nafsi kiakili ama kidalili. Kuifunga nafsi kisheria, si wakati mwingine unatakiwa kutekeleza la sharia kwenye kipindi ambacho ni kigumu sana. Mfano kusiliochacha baridi nyingi, ama kwenye sehemu ambao kweli pana baridi za uhakika, si hizi baridi zetu ambazo mtu akipigwa na kipepo kidogo amevaa fulana ndani, akavaa fulana inde, akavaa shati, akavaa na koti, achimbaridi. Kuna baridi, lakini ulizeni penye baridi na waambiwa kwamba kwa kwatakiwa na swala alfajiri, tena kwatakiwa na kutawadha. Sasa uinuke na utawadhe kwenye baridi hiyo. Ni kuifunga nafsi katika kutekeleza za sheria. Bila kuifunga nafsi huwezi kulitekeleza za sheria. Ndipo Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi alayhi akasema, as-sabru huwa thabatul qalbi, subira ni kuthubutu moyo, ala al-ahkami al-qadariyya wash-shar'iyya, juu ya hukumu za kadari za kilimwengu na kadari za kisheria. Ar-Ruh, safa 341. Ndipo Abu Bakr al-Ambari an baadhi al-ulama, kutoka kuchukua makala haya kwa baadhi al-ulama, asema inma summiya as-sabru sabra, hakika si jambo lingine, hii subira imeitwa kwa jina la subira. Limadha? Lianna tamarrurahu fil qalbi, kwa sababu utungu wake moyoni, wanziajahu linnafsi, na babaiko lake rohoni, Katamaruri subri, ni kama utungu wa subiri. Huu utungu wa subiri, ndipo subra ikaitwa subira kwa sababu hiyo. Na subr, as-subr si as-sabr, hii subiri, subiri huwa dawaul murr al-ma'ruf, ni dawa utungu sana inavyojulikana. Ndipo subira ikaitwa subira kwa sababu hiyo. Ndio Al-Hasan akasema haya, as-sabru kanzun min kunuzil janna, subira ni akiba katika akiba za peponi, tena kunuz ni akiba nzuri. La yu'tihi Allahu illa li'abdin karimin indahu, subira Mwenyezi Mungu hampi yoyote, humpa mja mkarimu kwake, mtu ambaye ni mkarimu. Maneno ya Al-Hasan. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema, afdalu aish, maisha bora sana, adraknahu, ambao tuliyapata sisi, adraknahu bisabri, tuliyapata maisha bora sisi tuliyapata kwa kusubiri. Umar asema, walau anna sabra kana min arrijali kana karima, subra kama ingekuwa kwa wanaume ingekuwa jambo karimu sana, ingekuwa jambo zuri sana, lakini ni wengi wakosefu wa subira, kama ambavyo waqalilu min ibadi yashkur. Ibrahimu At-Taymi asema haya, ma min abdin, sikiliza maneno mazito wanavyoni, ma min abdin, hakuwa mja yoyote, wahaba Allahu lahu sabran, angalia hakusema atwahu, ata Allahu lahu sabra, hakusema, akasema wahaba Allah, na wahaba ni hiba hii, kwa hivyo huwa zawadi husika alizozitoa Mungu kwa mja wake. Sasa sema hakuwa mja yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amempa yeye hiba ya subira, ala al-adha, juu ya maudhi. Maudhi ni mengi, lakini ukawa na subra kwa hiba alokupa Mungu ukasubiri. Wa sabran ala albalai, kisha akasubiri juu ya balaa. Wa sabran ala almasaibi, na akasubiri juu ya misiba. Illa waqad utiya, isipokuwa mtu huu hakika huwa amepewa afdhala, jambo bora sana, ma utiyahu ahadun, hajapewa jambo hilo yoyote, baada al-imani billahi, baada mtu kumwamini Mungu. Baada ya imani yako kumwamini Mungu, ukavishwa nguo hiyo, ukasubiri juu ya maudhi. Wachu wana maudhi, au sio? Mtu aweza kukuudhi kwa neno tu. Mtu aweza kukuudhi kwa neno tu. Mara mtu aweza kukuudhi tu usiku, akaja akapanga, asubuhi akakuandikia barua. Akakuandikia barua haina kichwa, haina maguu, haina kusi, haina kasikazi. Alaysa kadhalik? Akaipini barua, Akakwechea kwa ajili akukuudhi. Wako vacho sampuli vivumbe hizo wako katika dunia, au si? Sisi husema kwamba kuwa kuna watu katika dunia hii kupata usingizi kwao mpaka waudhi. Sasa uweza mtu tu, aweza mtu akiinuka akatukua simu tu papa pa akakuandikia message, na sawa sawa kuandika kwa kalamu na kuandika hadahumullahu wa hadana jamian. Mungu awaongoze atuongoze sote, lakini kuna kero katika dunia hii yahitajia subra kweli kweli. Sasa sikiliza haya maneno. Mtu alosubiri juu ya maudhi, maudhi yote, akasubiri juu ya misiba, basi mtu huu amepewa jambo bora baada ya imani yake. Ndipo Umar bin Abdul Aziz akasema hivi, ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan, Mwenyezi Mungu hakuneemesha mja neema yoyote, fantazaaha minhu, kisha akaing'oa akaitukua ile. Sikiliza maneno makali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakumneemesha mja neema yoyote kisha akaitukua ile neema. Sikia vizuri. Fantazaa minhu Fa'awadhahu makana man tazaa minhu sabra. Sikia maneno makali Abdul Aziz. Mwenyezi Mungu akampa mtu neema, kisha ile neema akampokonya neema yoyote, kisha pale pahala pa neema alompa akampokonya, pahala pake akaweka subira. Illa ma kana ma'awadhahu, isipokuwa huwa kile alichokiweka badali ambao subira, khairan mimman tazaa minhu, ni bora kuliko kile alichokichukua. Hayo yataka yakini, yataka mtu awe na yakini kweli kweli. Nilikuwa na jambo, nilikuwa na kazi, nilikuwa na watoto, nilikuwa na mke, nilikuwa na chochote katika neema za Mungu. Mwenyezi Mungu akachukua. Kama ni watoto, Mwenyezi Mungu akawachukua. Kama kazi, Mwenyezi Mungu akaniondosha katika kazi. Lakini pale pahala ambapo ameitukua neema yake akakuvesha subira, basi hapa Abdul Aziz asema huwa ile badali aliyopewa na Mungu ya subira ni bora kuliko kile Mungu alichokichukua. Wakati wote Mungu atakupa badali ambao ni khairi, bora subira. Thumma qara Abdul Aziz, kisha akasoma innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si jambo lingine, Mwenyezi Mungu huwalipa wenye kusubiri malipo yao bila hisabu. 10 sura Man. Kumalizia, Abu Hatim asema as-sabru jima'ul amr, subira ndio mkusanyiko wa mambo, mambo yote mkusanyiko wake subira. Wa nidhamul hazm, ndio nidhamu ya mtu kukata mambo. Wa di'amatul aqli, ndio msingi wa akili, msingi wa akili ni mtu kusubiri. Wa badhrul khair, ndio mbegu ya khairi. Wa hilatu man la hilata lahu, subira ni hila kwa mtu asiyokuwa na hila. Wa awwalu darajatihi, daraja ya subira ya kwanza, alihtimamu ni bidii. Thumma tayaqudhu, kisha kuwa mtu kuwa macho. Thumma tathabutu, kisha kuthubutu kwenye mambo. Thumma tasabburu, kisha kusubiri. Thumma sabru, kisha subira. Thumma ridha, kisha kuridhika. Wa huwa nihayatu fil halat, hiyo subira ndio mwisho wa hali za mtu zote. Wasabru miftahu ma yurja, subira ndio funguo wa mambo yanayotarajiwa. Wa kullu sa'bin bihi yahunu, kila jambo zito kwa subira huwa lepesi. Fasbir, subiri. Wa in talatil layali, hata kama masiku yatakuwa marefu kwenye shida. Farubama uslisa alhuzunu, huenda wakati mwingine huzuni zikafuatana, huenda mengine masikitiko kwa mwanadamu isiyo ni moja, kwa ukiata hili hili, ukiata hili hili, ukiata hili. Warubama nailum bisabri, na huenda mtu kunali kupata kwake kwa subira yake. Maqila hayata la yakunu, yale alosema hapana mbali hayawi, hakuna jambo mbali haliwi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ja'alana Allahu minas sabirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika jumla ya wenye kusubiri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ila ilm. Allahumma zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.